Jeshi la Israel limeanza kupeleka mabuldoza kuanza kubomoa njia za chini kwa chini zilizojengwa na kundi la Hezbollah kutokea Lebanon kuingia Israel. Hatua hiyo inaweza kuongeza mvutano na kundi hilo linaloungwa mkono na Iran. Tangazo hilo ambalo halikutarajiwa lilitolewa saa chache baada ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kukutana na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo mjini Brussels, walipozungumzia juu ya hatari zilizoko huko Mashariki ya Kati, ambapo wote wawili walirudia kuonya juu ya harakati za Iran. Boti moja iliyokuwa imebeba wanaume 20 wanaoaminika kuwa ni Waislamu wa Rohingya imetia nanga katika kisiwa cha Sumatra, Indonesia. Ni kundi la mwisho lililofanikiwa kukimbia mauaji huko Myanmar. Maafisa wa usalama wa Myanmar wamekuwa wakizuia boti zilizojaa wahamiaji kutoka Rohingya kuingia Malaysia. Myanmar inawaona wa Rohingya kama wahamiaji haramu kutoka Bangladesh, ambako zaidi ya wakazi 700,000 wametoroka baada ya kukimbia msako wa kikatili uliofanywa na wanajeshi katika jimbo la Rakhine mwaka jana. Rais wa Korea Kusini Moon Jae-in amesema ziara muhimu ya kiongozi wa Korea Kaskazini nchini kwake Kim Jong Un inaweza kuwa na maana kubwa. Rais Moon alitoa maoni yake leo Jumanne wakati wa mkutano na waziri mkuu wa New Zealand Jacinda Ardern huko Wellington. Moon Jae-in ameongeza kusema kuwa ziara hiyo itasaidia kwa kiasi kikubwa mchakato wa maridhiano katika peninsula ya Korea, kuleta amani na maendeleo ya kusitisha silaha za nyuklia. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo bado inataabishwa na mlipuko mkubwa wa Ebola ambao haujawahi kutokea nchini humo, huku kukiwa na kesi 420 katika eneo la mashariki lenye hali tete. Taarifa zinasema mlipuko huu umekuwa wa tofauti kwa sababu asilimia 60 ya waathirika ni wanawake. Watu zaidi ya 400 wamegundulika kuwa na Ebola katika mlipuko huo wa 10 kutokea DRC. Uruguay imekataa maombi ya hifadhi ya kisiasa ya rais wa zamani wa Peru Alan Garcia. Rais wa Uruguay Tabare Vazquez alisema Jumatatu kwamba hakuna ushahidi unaonyesha kwamba Garcia alilengwa kisiasa. Garcia amekuwa akiishi katika makazi ya balozi wa Uruguay huko Lima tangu Novemba 17 baada ya kiongozi huyo aliyeongoza kwa mihula miwili kushutumiwa kuchukua rushwa kutoka kampuni kubwa ya ujenzi ya Brazil. Aliondoka katika nyumba ya balozi huyo na kusema kuwa atatoa ushirikiano kwa waendesha mashtaka wanaofanya uchunguzi dhidi ya mashtaka dhidi yake. Rais wa Marekani Donald Trump anatafuta uungwaji mkono na Pakistan ili kuwaleta wanamgambo wa Taliban katika meza ya mazungumzo ya amani huko Afghanistan. Waziri Mkuu wa Pakistan Imran Khan amesema Jumatatu kwamba alipokea barua Jumatatu kutoka kwa Trump kumweleza kuhusu mwakilishi maalum wa Marekani katika maridhiano ya Afghanistan. Zalmay Khalilzad anakwenda Pakistan wiki hii kwa ajili ya mjadala zaidi. Khan amesema Pakistan ina nafasi kubwa katika amani ya Afghanistan na watafanya juhudi.